Naam, na sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Mie ni msomaji wako Sarafina Robi, mwenzangu ishara ni Lucy Moura, na vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1. Tukianza na taarifa yetu kuu ni kuwa serikali imepunguza bajeti ya kitaifa ya mwaka huu kwa shilingi bilioni 132.46 kutoka shilingi trilioni 3.981 hadi shilingi trilioni 3.848. Haya yameratibishwa kwenye mswada wa bajeti ya pili ya ziada uliotiwa saini na Rais William Ruto leo kuwa sheria.
3 asubuhi katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alitia saini mswada wa mwaka 2024 wa ukadiriaji wa pesa za bajeti ya ziada na mswada wa mwaka 2024 wa ugavi wa mapato. Sheria hizi mpya zinatarajiwa kufanikisha utoaji wa rasilimali zitakazosisimua uchumi na kuboresha utoaji huduma. Bajeti hii ya pili ya ziada imepunguza shilingi bilioni 32.6 kutoka kwa migao mbalimbali ya bajeti kwenye mwaka wa sasa wa kifedha ambao utakamilika mwezi huu. Matumizi ya maendeleo yamepunguzwa kwa shilingi bilioni 75.29 na kuelekezwa kwa miradi muhimu zaidi, huku shilingi bilioni 51.12 zikitengewa masuala ibuka ya dharura. Miongoni mwa huduma zilizoongezewa pesa kwenye bajeti ni elimu ya chuo kikuu na ile ya shule ya sekondari, ukabilianaji wa janga la El Nino, mpango wa mbolea za gharama nafuu na ukarabati wa barabara zilizoharibiwa na mvua ya hivi majuzi. Sheria ya mwaka 2024 ya ugavi wa mapato imeongeza mgao wa pesa za kaunti kwa shilingi bilioni 14.69 na kufikisha shilingi bilioni 400.1 katika mwaka ujao wa kifedha. Tilio Marco nikiripotia Darubini.